Rebo yekerebo zitiri rakazatalabaza. Unaachilia hekima nyingine, unaachilia maarifa nyingine, unaachilia ufahamu mwingine, unaachilia ufunuo mwingine, unaachilia kibali chingine, unaachilia uwezo mwingine katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi njema Yesu, tukuka mfalme, tukuka Jehova usiyeshindwa, mfalme mwenye nguvu na uwezo, mwenye mamlaka. Baba, tuko hapa ni kwa ajili yako, ukatende, ukatende, ukatende. Renew their strength, renew their strength, renew their strength, renew their strength this morning, renew their strength katika jina la Yesu. Imarisha imani Baba iliyofifia katika jina la Yesu. Unawasimamisha tena, unawasimamisha tena, unawasimamisha tena, unawawezesha tena, unaachilia Baba kuelewa kwa ajabu, unaachilia Baba ushindi wa ajabu, unaachilia Jehova sifa za ajabu, unaachilia Baba ufahamu wa ajabu, unaachilia nguvu za ajabu katika jina la Yesu. Pahali hapa Yesu, tenda mfalme uliye mwelekezi mwema, Jehova uliye kiongozi maishani mwetu, uliye mwalimu. Asubuhi ya leo tuko chini ya miguu yako, tunakubali tuongoze Yesu, tunakubali tufundishe Baba, tunakubali tufahamishe Yesu, tunakubali tuelekeze Yesu, tunakubali tutie nguvu Baba, tunakubali tuwezeshe, tunakubali tuinue, tunakubali tawala mfalme, tunakubali Baba, tutumie jinsi upendavyo mfalme. Asubuhi njema, usiyeshindwa, mwenye nguvu na uwezo, mwenye mamlaka, asubuhi ya leo tukuka Jehova, tukuka Baba, tukuka mfalme, tukuka jemedari, katika jina la Yesu usiyeshindwa, mfalme mwenye nguvu na uwezo, mwenye mamlaka, katika jina la Yesu. Wapendwa, inua tu kanisa ibada kwa Roho wa Bwana, ambia Jehova atumane msaada mwingine pahali hapa katika kila vipindi vilivyo mbele zetu. Roho wa Bwana akatawale, Roho wa Bwana akaribazete, akawe kiongozi, akawe mwelekezi, akawe mlinzi, akawe mchungaji, akawe msaada katika jina la Yesu kwa wote watakaoingia pahali hapa. Wacha Roho wako Bwana akatawale, akatende makuu, akatende mema, akatende maajabu, akaribazete rebo zaka. Wanakuja na mahitaji mbalimbali, ambia Jehova atume Roho wake Bwana akakutane na haja ya mioyo zao, akakutane na maisha yao, ili jina lake likatukuzwe. Asubuhi njema mfalme, tunakushukuru kwa nafasi hii ambayo Baba umetukusanyisha pahali hapa mfalme, ili tukakuabudu. Yesu, tunakuinua, tunainua ibada hii mikononi mwako, tukisema Jehova ni wewe mfalme, si kwa nguvu zetu tumejikusanya, bali Baba imekugharimu kutukusanya makabila tofauti kutoka mbalimbali, jamii tofauti, ili Yesu tukakuabudu. Nasi tunajiachilia miguuni pako, tunajiachilia mikononi mwako asubuhi ya leo, tukiitisha uwepo wako, Roho wako akapate kushuka katikati mwetu, akadhihirike na kutukuka ndani mwetu Baba, akawe kiongozi, akawe mwelekezi, akawe mwalimu, akatende yaliyo yako, mapenzi yako, makusudi yako uliyokusudia. Tukusanyike Jehova pahali hapa Baba, ni kwa ajili Yesu yako mfalme, wacha ikatendeke ndani ya wamama hao, ndani ya waume hao, ndani ya vijana hao, ndani ya watoto hao, ndani ya watumishi wao. Mapenzi yako Yesu yakatimie katika jina la Yesu. Ni ombi letu Baba, ukatumane Roho wako msaidizi mwema akashuke. Ni kwa ajili Jehova ya kanisa lako, ni kwa ajili Baba ya ibada asubuhi ya leo Baba Jehova, ili jina lako likatukuzwe, mapenzi yako mfalme yakatimie. Yesu, ukawe kiongozi, ukawe mwelekezi, ukawe msaada, ukatende makuu, ukawainue, ukawalinde, ukawafiche, ukarabazaya Wanakuja na mahitaji mbalimbali Baba, kutana Yesu na haja ya mioyo yao katika jina la Yesu. Wacha asubuhi ya leo na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane unaweza, na ijulikane unainua, na ijulikane unaponya, na ijulikane unatia nguvu, na ijulikane wewe ndiye mwenye amani. Baba, tenda, tenda Yesu, tenda Jehova. Wamekimbilia mlimani mwako, wamekimbilia pahali damu yako inanena mema kuliko damu ya Abeli. Wamekimbilia pahali pako ambaye malaika maelfu na maelfu wanashika doria. Wamekimbilia miguuni pako pahali Jehova wewe ndiye mwamuzi wa kweli Yesu. Wamekimbilia kwako Jehova uliye jaji wa kweli, unayeamua kwa haki. Wamekuja, wamekuja, wamekuja asubuhi ya leo Baba, wapokee Yesu, wapokee Jehova, wapokee Baba, wapokee riba za katara ye makazitiri ye pakazatala, sikiza kesi zao ukajibu Jehova, maana mfalme hakuna Yesu yeyote alileta kesi kwako alitoka jinsi alivyo, bali mfalme yeyote aliyekutana naye alitoka na jibu. Asubuhi ya leo tunaamini kwamba wanatoka na majibu, wanatoka na suluhisho, wanatoka wenye nguvu, wanatoka wamebarikiwa, wanatoka na amani, wanatoka wameinuliwa, wanatoka na furaha, wanatoka na kicheko, wanatoka wamepanguzwa machozi, wanatoka na afya, wanatoka wamekubalika, wametoka wameinuliwa, wanatoka rabazaya yekerebo zeterebo yemakaza talamazaya yepazitiririri. Maana uweponi mwako kuna utofauti. Hakuna Yesu aliyeingia uweponi mwako akatoka jinsi alivyo, bali Baba wote waliotoka walitoka Yesu na sifa na utukufu, wakiimba nyimbo za furaha. Asubuhi ya leo tunaomba Baba, wacha ikatendeke katika jina la Yesu, wacha ikatendeke katika ibada hii, wacha ikatendeke kwa ajili ya watu wako, wacha ikatendeke kwa ajili ya kanisa lako, wacha ikatendeke kwa ajili ya watumishi wako, wacha ikatendeke kwa wote mfalme waliopata kibali mbele zako Yesu. Uinuliwe asubuhi ya leo, uabudiwe Jehova. Pokea sifa Yesu, pokea utukufu Baba. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Tuamini kwa upamoja. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua, tunakuabudu asubuhi njema, maana umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umeanza nasi Baba, tumefika kikomo ya kipindi hii, tunakuinua tukisema ni asante kwa uaminifu wako Baba na upendo wako Yesu. Litukuzwe jina lako Mfalme kwa makuu na mema Yesu. Asante Baba, umesikiza maombi yetu, nasi tunajua Baba unaenda kujibu. Vipindi vilivyosalia mbele zetu mikononi mwako tunaweka, tukiomba Baba tawala, tumana msaada na nguvu zako na uwezo wako Yesu. Wacha jina lako likatukuzwe siku ya leo, ikakamilike kulingana mfalme wa ajabu ulivyoipanga. Asante mfalme, maana unatenda. Ni kwa Yesu Kristo naomba na hata kuamini.